Ndugu zangu, tuko maeneo haya kwa ajili ya kuwafahamisha Watanzania kwamba timu yetu ya mchezo wa vishale inaenda kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki kule nchini Kenya ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2023. Baraza la Michezo linatoa pongezi za dhati kwa viongozi wote wa mchezo wa darts Tanzania kwa ushirikiano ambao mnaendelea nao katika kukuza mchezo wa darts. Hongereni sana.
Asante sana.
Lakini tunawapongeza pia wachezaji ambao wamepata fursa ya kwenda kushiriki mashindano haya kwa kuwakilisha nchi yetu. Tunaamini wamepatikana kwa njia zilizo halali na ni wachezaji ambao wana quality inayohitajika, wenye hadhi ya kuwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini watakwenda kufanya vizuri na hatimaye tutapokea ushindi siku chache zijazo kuanzia leo. Tunawapongeza wadau ambao wamewafikisha hapa leo. Naamini timu inahitaji mahitaji mbalimbali. Kuna watu wameweza kujitolea hata kama ni kidogo, lakini mmekipokea. Waendelee kuwasapoti, na sisi kwa niaba ya serikali tunatambua mchango wao na tutaendelea kuwashirikisha kuona kwamba wanasaidia mchezo wa darts kila siku pale mtakapohitaji msaada kutoka kwao. Ndugu zangu wadhamini ambao wanadhamini darts, tunaomba wasife moyo, waendelee kuisaidia serikali ya awamu ya sita kutengeneza utatu mtakatifu: serikali, wadau na chama, kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa darts. Naona kuna wengine wamevaa t-shirt hapa, wadhamini hao. Kwa hiyo tunaomba wasiwachoke, waendelee kuwasaidia ili muweze kuisaidia serikali kuendeleza michezo tukishirikiana pamoja na wao. Ndugu zangu viongozi pamoja na wote ambao mlioko hapa, kwa niaba ya Tanzania wote tunaomba Watanzania ambao wanapenda kushiriki mchezo wa darts wasisite kujitokeza. Tunahitaji wachezaji wengi kutoka pande zote za nchi yetu. Hivyo wajitokeze kwa wingi kushiriki mchezo wa darts, washiriki mafunzo ambayo yatatolewa na viongozi ili waweze kujua mchezo wa darts unachezwa vipi na sheria zake zikoje. Wako Watanzania ambao wanapenda kucheza mchezo wa darts lakini hawajui sheria zikoje. Basi watakapokuja au wakitaka hayo mafunzo, naomba viongozi mjipange muweze kuwafundisha na wenyewe waweze kushiriki kucheza mchezo wa darts. Wazazi wasibague michezo ya kuwashawishi watoto wao kwenda kucheza, wapeleke kwenye michezo yote ikiwepo mchezo wa darts. Kila mzazi aangalie kama mtoto wake anaonekana anapenda kucheza mchezo wa darts, asimzuie. Wawaruhusu watoto waende kushiriki mchezo wa darts ili tupate timu zenye rika zote chini ya miaka 12, miaka 20 na wachezaji wale ambao ni wakubwa. Naomba wazazi wote nchini wahamasishe watoto wao washiriki mchezo wa darts, na ikiwezekana tuone utaratibu tunafanyaje hata kwenye mashule kule uweze kuchezwa, kwa sababu kwenye mashule mchezo wa bao unachezwa kwenye UMISETA na michezo mingine. Kwa nini tushindwe kucheza darts? Kwa sababu kwanza hauna gharama, ni kile kifaa tu pale na sehemu iliyo wazi watu wanacheza. Kwa hiyo mtakaporudi Nairobi, tuje tukae pamoja tuone tunafanyaje kuweza kuipenyeza kwenye mamlaka husika. Ikiwezekana kwenye mashule pia mchezo wa darts uweze kuchezwa. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali sisi tunawatakia maandalizi mema ya safari, muende salama mrudi salama, na tunaamini kwenye tarehe 13 14 mtakapokuwa mmerudi hapa mtaturudishia bendera yetu ambayo tutakabidhi leo mkiwa na vikombe vya ushindi. Hili sina wasiwasi nalo, kwa sababu mchezo wa darts ni moja ya michezo ambayo imetuletea heshima sana nchi yetu. Tumeshashiriki mashindano mengi na vikombe mmevileta. Kwa hiyo ninapozungumza hivi nazungumza kwa sababu na uhakika na kile ambacho mmeenda kukifanya. Watanzania wategemea kupokea vikombe vingi siku chache zijazo kutoka kwa ndugu zetu timu ya darts ambayo inashiriki mashindano kule nchini Nairobi. Mungu awabariki, tunawatakia safari njema. Baraza la Michezo la Taifa tutaendelea kuwa pamoja nanyi kuanzia sasa mpaka hapo mtakaporudi.
Kwa jina naitwa Patrick William Mokrai, ni mwakilishi wa timu ya KT Temeke. Tuko hapa kwa ajili ya kupata baraka za BMT kwa ajili ya safari ya kuelekea Kenya kwenye mashindano yaliyoko mbele yetu. Kama alivyotangulia kusema kiongozi wa msafara kwamba mashindano haya ni ya East Africa, yanawakilisha nchi tano, Tanzania ikiwa ni mojawapo ya timu ambazo zinashiriki. Tunatarajia kwenda kushiriki Na sio kushiriki tu, kwenda kushindana kwa ajili ya kupata ushindi. Na kwa maandalizi tuliyoyafanya, tunaamini kwamba tutarudi na ushindi mkubwa. Watanzania tunaomba mtuombee katika safari yetu ili tuweze kupata ushindi wa kuiwakilisha nchi yetu.
Tunashukuru, tunapenda sana kama chama cha Darts Tanzania kuishukuru kwanza serikali kwa kutuunga mkono katika shughuli zetu zote za mchezo wa darts kupitia Baraza la Michezo la Taifa. Tunaomba waendelee kutusaidia kwa sababu sisi bado ni wachanga katika mchezo wa darts.